Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro siku ya leo amezindua bodi ya Ofisi ya Hakimiliki Tanzania, Bodi ya Filamu Tanzania na kumtangaza balozi wa COSOTA ambaye ni msanii wa muziki Barnaba Classic na kutoa maelekezo kwa bodi hizo kusimamia ukuzaji wa vyanzo vya mapato. Akizungumza katika hafla hiyo, amesisitiza kuwa ubunifu ni biashara, hivyo wadau wote wazingatie urasimishaji wa kazi na kukuza uchumi.
Leo ni miongoni mwa siku nzuri kabisa. Watendaji wakuu wa taasisi hizi mbili wanajua miongoni mwa mambo ambayo tumekuwa tukiyajadili sana na katibu mkuu analifahamu ni kuhusiana na uundwaji wa bodi hizi, na ni kwa sababu kuna mambo kadhaa ambayo tungependa yawe yanafanyika na yalikuwa hayafanyiki kwa kasi ambayo tungeitarajia. Nafikiri sasa ulikuwa mzigo mkubwa kwa katibu mkuu, yeye ndo mwenyekiti, yeye ndo wajumbe, kila kitu, na wakati mwingine inakuwa kuna uzito wa kufanya baadhi ya mambo. Kuna sababu ya kuwepo kwa bodi hizi, na ndio maana jukumu hili liliondolewa kwa katibu mkuu wa wizara. Na mimi binafsi nimeshiriki katika michakato mbalimbali hasa kwenye upande wa taasisi ya hakimiliki, na tulikuwa katika kamati ya kuwasilisha namna bora ya kutekeleza masuala ya hakimiliki Tanzania, na mwenyekiti wetu alikuwa Bwana Victor Tesha. Miongoni mwa ripoti nzuri kabisa nilizowahi kuziona zimeandikwa kutoka kwenye kamati mbalimbali kwenye nchi hii ni ile, na nafurahi leo, nafurahi ya kwamba Bwana Victor Tesha anakwenda kuwa mwenyekiti wa bodi ya COSOTA. Kwa maana hiyo, miongoni mwa mambo ambayo aliyapendekeza ni yeye sasa wa kwenda kuyasimamia na kuhakikisha yanafanyika. Hii sasa ndio maanake, hii sio ya mchawi umpe mtoto amlee, lakini ni ile kwamba bwana, wewe ulifikiri hili ni rahisi kuyafanya na tunakupa jukumu la kwenda kuhakikisha yanafanyika. Na hali kadhalika vile vile kwa mambo ambayo yalikuwa yanakwama kutokana na kutokuwepo kwa bodi ya filamu ya TFB, na sasa imeundwa ili kwenda kusaidia michakato mbalimbali kuilainisha na kuhakikisha inaweza kutekelezeka kama ambavyo tulikuwa tunatarajia.
Wizara hii ina dhamana kubwa, na dhamana hiyo inatekelezwa na taasisi hizi, na taasisi hizi zinaongozwa na bodi. Kwa hiyo dhamana hii ambayo wizara inayo mmepewa nyinyi. Siku zote tumekuwa tukichukulia masuala ya sanaa, masuala ya utamaduni, masuala ya michezo kiwepesi wepesi sana, lakini haya masuala ni uchumi. Ukitaka kujua ni uchumi, naenda Hollywood Marekani, alafu chukua kile kipande cha Hollywood ya kupiga hesabu ya GDP yake pale, ni balaa kubwa. Sasa kazi yenu kubwa ni kuhakikisha kwamba tasnia mnazozisimamia zinakuwa ni uchumi kwa nchi, uchumi kwa wadau, uchumi kwa Watanzania. Hiki ni kipimo kikubwa sana ambacho kinapimika. Tumeambiwa kwa mwaka 2022 sekta hii imekuwa kwa asilimia 19. Asilimia 19 ndio inaongoza kwa kukua. Tumekuwa tukiziongelea sekta nyingine zimekuwa kwa asilimia 5, 10, ngapi. Sekta hii ni asilimia 19. Lakini bado hatujaridhishwa. Kwa sababu sisi Watanzania kwa asili tunapenda starehe, tunapenda burudani, tunapenda bata. Kwa hiyo asilimia 19 kwa sisi Watanzania ambao tunapenda starehe bado ni ndogo sana. Na sasa sisi kule Songea Wangoni ndo tunapenda starehe zaidi. Kwa hiyo asilimia 19 ni ndogo. Kwa hiyo mkakae, mweke, muumize vichwa vyenu kuhakikisha kwamba asilimia 19 hii inakwenda juu zaidi. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba sekta hii inazalisha ajira za kutosha.
Sekta hii inazalisha ajira za kutosha. Hivi karibuni mimi, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara tumepokea meseji nyingi sana kwamba kuna Mtanzania huyu anacheza mpira huku, kuna Mtanzania huyu anacheza mpira huku, kwa nini msimchukue? Hizo ni ajira. Sasa hata kwenye mziki, kwenye sanaa nako tuzalishe ajira. Tutafanyaje tuweze kuzalisha ajira? Hiyo ni kazi yenu kuweza kutushauri ili na sisi tuingie katika utekelezaji. Tunaposema ajira kwa vijana, hii eneo linaweza likatoa ajira nyingi sana. Lakini vijana hao wanaopata ajira tuhakikishe kwamba wanafaidi matunda ya jasho lao. Sio tu ajira anapiga mtulinga afu afaidiki chochote. Lazima wafaidike na matunda ya jasho lao. Na ndio maana kwa makusudi kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Samia Suluhu Hassan ilihamisha COSOTA kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara ikaileta Wizara ya